No, this is the unstoppable Abdallah, and I'll never be beaten. I will always be unbeaten. And my lawyers can prove that. And tomorrow, one of my lawyer, one of my lawyer, one of my lowest paid lawyer.
Unajua anasemanga tu kila siku tomorrow, tomorrow four lawyers. Leo akasema Friday naleta four lawyers.
Skiza, skiza, skiza.
Bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Weka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio. Eh, tuke tu. Ah.
Kwa.
Yes. Hello guys, this is Truke TV. Kama kawaida tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Yeah, manze, kuna vile nimekuwa tuna long day tukifanya uchunguzi hapa kule, lakini kuna kitu imetokea from nowhere and I wasn't expecting it. But anyway, pia nyinyi niko sure mtakuwa mnashangaa ni nini kinaendelea, but ndani ya nyumba leo niko na Bwana Abdalla alafu niko na Sandra. Ndani ya nyumba leo mimi nimezoea nikiona Abdalla najua kumeharibika, nimezoea kelele nini, lakini leo ndugu yangu amekuja ametulia, sijui ni nini, sijui ameguzwa wapi, but bro, acha kwanza nianze na salamu. Uko aje?
Ah, mi niko salama, namshukuru Mola, niko poa, wewe ndo sijui venye uko.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Long time tangu tuongee hivi.
Unaendeleaje? Ni long time biashara hapa na pale, nimekuwa busy kidogo, sijaweza kutokea, lakini leo nimetokea.
Okay. Hiyo ni poa at least. Na pia mimi nimefurahia vile umekuja na amani, kwa sababu amani hiyo ndio kitu mimi na preaching kila siku.
So wajua leo ni mwezi huu, ni mwezi wetu sasa, huu ni mwezi mtukufu, tunafaa tukuwe na amani, tunafaa tupendane, tunafaa tushare, tunafaa tusameheane.
Kweli, kweli, kweli.
Yeah. Ah.
Sandra, sasa.
Poa.
Yes, leo Bwana Abdalla ako hapa. Unasema namna gani, umekuwa aje? Maisha inakupeleka aje?
Niko tu.
Uko tu. Okay. So Bwana Abdalla, wewe ndio umeitisha hichi kikao.
Ni kweli hata nilidhani nitapata Tracy hapo.
Okay. Tracy bahati mbaya sijaget kumreach out, na pia mimi personally nilikuwa namuogopa.
Ah, ni kama namuelewa. Ah,
Acha niseme namuogopa.
Hiyo lazima umuogope, unajua
Unajua mwanaume kusema unaogopa mwanamke si kitu rahisi, lakini zile drama ananiletea hapa sitaki kuharibu tu career yangu bure.
na si kweli naelewa. Naelewa.
Otherwise niambie nisikie.
Ah, mimi niko salama, sina maneno. Ni shughuli tu za hapa na pale venye nimekuambia. Na kikubwa ni kwamba saa hii nataka amani.
Peace.
Peace. Yaani saa hii I want peace, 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 peace. It is all about peace. Unaona? Yule mtu ambaye nimemsamehe, nimemkosea pole, nimekukosea pole, nisamehe.
Wow.
Yule mtu ambaye akona kinyongo na mimi kidogo, jamani pole, mimi ni binadamu. Na hata wewe Director J, najua tumevurugana, pole, nisamehe.
Mara mingi sana.
Hata Sandra tumevurugana sana, pole, nime msamaha. Amani. Nataka tu amani.
Nataka tu amani.
Nataka tu amani.
Hiyo ni mzuri ndugu yangu. Sandra, unasikiaje bwana yako hapa?
Abdalla. Lakini sawa tu. Hai.
Kuna nini tena mpenzi wangu?
Sijuzi amesema tu mimi si bibi yake na watu wajue mimi si mtu wake.
Ndio nimesema leo ikiwa nilikosea mtu naomba msamaha. Ya kale ni ya kale.
Ya kale.
Huu ni mwezi wetu mtukufu, mwezi mtulivu, mwezi wa amani, mwezi wa kushare, mwezi wa kusameheana. That's why nimesema ya kale wacha yakuwe ya kale, tusameheane jamani.
Tugange yajayo.
Tugange tu yajayo na yakuwe mazuri.
Umenikumbusha tulikuwa high school. Tulikuwa nasema ya kale ni ya kale. Sasa ya kale ni ya sukuma. Lakini ulikuwa
Msemo mzuri huo. Ingawa hata sielewi wamaanisha nini.
Abdalla. Anyway. So kikubwa kabisa kilichokuleta hapa.
Kikubwa kama nilivyosema ni kikubwa kabisa ni amani. Sasa waona amani, sasa hii amani haiji tu hivi hivi. Inakuja na msamaha, inakuja na maelewano, inakuja na mshikamano. Unaelewa? Sasa mimi niko hapa jamani. Ninajua imekuwa Abdalla, Abdalla, unstoppable Abdalla, unstoppable Abdalla, Abdalla this, Abdalla that. Hata juzi nimekutana na mama fulani tu.
Wapi?
Ilikuwa ni pale Utawala, nilikuwa tu kidogo na maraundi zangu, nimeenda kusalimia na kazini yangu pale mwanajeshi. Napatana na huyo mama ameniangalia kidogo akajam na mimi. Sasa sitaki vitu kama hizo.
Yeah.
Personally nasema pole, nimechange. I'm here for peace. I'm here to bring peace in my house, in your house, Director J, and in the house of your fans. Juu unajua sometimes nawabo. I'm sorry, niko hapa kumaliza hii kitu, Director J, tumalize hii story yote. Tuishi vizuri. Tukikuja hapa next time ikuwa ni kukula, kufurahi jamani.
Furaha. Kweli kweli.
Sasa speaking of that, mimi nataka leo Sandra aseme kile ambacho anataka, aseme pale ambapo nimemkosea, mimi niko tayari kusema msamaha, na Sandra aseme kile ambacho anataka, tumalize hizi mambo mingi haya.
Sandra, hebu karibia karibia hivi, sisumbue cameraman wangu. Acha nikae huko. Sawa. Sandra, unaonaje bwana Abdalla?
Usi Abdalla.
Eh?
Usi Abdalla.
Jamani, anamaanisha vipi huyu?
Ai, Abdalla kubali.
Eh?
Enyewe, ama ni Ramadhani imemcha.
Hapana, si mambo ya Ramadhani. Mi mtu huchoka na unachokanga na vitu zingine, Director J. Unachokanga na maybe mtu amekusumbua sana, unachoka naye. Unachokanga na gari yako, unachokanga na watu, huchoka na vitu. Mi sasa nimekaa pale nimechoka, alafu nimechoka na vurugu tu kila siku, vurugu pale na hapa, hapa na pale. Yani I'm tired of it. All I want is peace. Nimekuja kwa peace. Na hatuwezi kuwa na peace kama tunasumbuana na watu wa familia, watu wa familia. Haswa yule ambaye nampenda.
Huyo ndo ambaye unampenda sasa.
Wote nawapenda.
Si ndo baya, mimi nimesema tu.
Ndio hiyo. Sasa kwa vile huyu ndo ako hapa, basi wacha tuongelelee yeye.
Huyu huyu. Kweli. Unajua wewe ni mwanaume kweli, wewe ni ndume ndugu yangu.
Ni kweli, ni kweli.
Kama unaweza fanya wanawake wawili wakae miaka 2 kama hawajajuana. You are a man.
Ni Mwenyezi Mungu tu. Ni Mwenyezi Mungu.
Bado umebakisha wawili sasa ufikishe wanne utosheke. Lakini
Mola ndo ajuae, lakini hayo kando.
sawa.
Lakini kwa sasa mimi nataka Sandra aseme vile ambavyo anataka. Msamehe tu, anisamehe. Tujue venye tuna sort out hii kitu.
Sandra, ndio bwanako hapo, unamsikiaje na unayachukuliaje ya maneno yake?
Nani amenirogea Abdul?
Tena kuroga.
Unajua kitambo Abdul afike hii place.
Ni nini tena? Sasa Abdullah akikuwa mbaya tena mbaya, akikuwa mzuri tena mzuri.
Abdul design amekaa leo. Imeacha shocking hadi ai, uko real.
Niko real, nimesema huu ni mwezi wetu, mwajua huu ni mwezi mtukufu, eh? Sasa mimi sitaki yenyewe itakuwa ni hypocrite ama nitakuwa hypocrite nikijifanya kuwa nina swali pale, nina kesha, nina fast pale, alafu kumbe nina mauchungu ama mtu ana mauchungu na mimi. Hiyo ni according to our Quran, nini dini yetu, hiyo ni Ni hypocritism. So niko hapa kusafisha roho yangu, kusafisha jina langu, kusafisha kila kitu changu. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Alafu cha pili, sema kile ambacho kitakufanya uridhike, uone yenyewe kabisa hapa tumeenda hii equal. That is the business matters.
Uko serious niseme?
Ni nini? Najua ni ngumu, eh?
Unajua nyinyi ni kama mkunywi.
Ni ngumu, ni ngumu.
Huyu ni last
Ni ngumu kunielewa, hata mimi nakuelewa, eh? Najua ni ngumu.
time Abdalla alitoka hapa alikuwa dizzy, alikuwa aje? Abdalla, alafu amekuwa missing for some time, kwani kwenda kureform.
Nimesema aje? Mambo ya msikitini pale nini nini, si unaelewa? Sitatokea tokea saa hii vyenye mmezoea, manake huu ni mwezi wetu, lazima pia niupatie time yake. Unaona? Na mambo ya kale wacha yakuwe ya kale vile ambavyo umesema. Sasa hii sahau, nataka usahau huyo Abdalla, ule Abdalla mbaya. Jamani.
Hata mimi naweza
Sahauini hata wa director J, sahau.
namtaka sana.
Sahau.
Nataka ule Abdalla mwenye.
Ndio huyu mimi sasa. Msamaha jamani, wewe sema lile ambalo unataka, tumalize hii story. Hii story imekuwa boring, hii story inakera watu, inaudhi nini, tumalizane nayo.
Sawa.
Ni sawa.
We.
Sasa nataka umekubali?
Ni sawa. Niseme tunataka.
Wewe sema tumalize hii story, tumalize ama vipi director J?
Furaha yangu hiyo.
Furaha yangu pia.
Mi nataka tugonje kila kitu katikati tupate equal shares. Bila Tracy kwa wewe na Tracy mtajisort kwa share yako. Unaona aje?
Sasa tena jamani, lakini ukweli hapo ni sawa. Ni sawa kugawana katikati. Ni kweli equal shares sikatai, maanake hiyo ndio imenileta hapa, equal shares.
Na hiyo ndo kitu ama ndo jambo na ambalo umekuwa mkigombania kila wakati.
Si ndio? Lakini sasa huoni kuwa Tracy ataleta shida?
Yako ali sasa unajua mimi hakunipea, ana mimi sikuja amenipea, amepea 100K. Sasa kwa hizo share yako, si ati nataka pia mwenye understand, una get. Kwa hiyo share yako si mnaweza
Kwa hiyo share yangu naweza. Kile ambacho unajaribu kusema ni ati mi share yangu ni jisort na Tracy.
ona, as in nataka tu at least you understand.
Nita understand. Nita understand. Ni ngumu lakini nita understand.
Uta understand?
Haina shida.
Umekubali?
Kiukweli ni ngumu la Tracy atanisumbua, unajua si mrahisi.
Uta understand, uta understand ama ume understand.
Si unajua hivyo. Ni swali ngumu. Lakini hata nyinyi mnajua Tracy hata kubali hivi hivi, lakini
Hey, okay.
Unajua
mimi nitajua, usijali, nitajua venye nitaongea naye. Imekubalika. Ni ngumu lakini kidogo mimi yule Tracy bibi yangu, mimi nitajua tu venye nitaongea naye.
mpaka pesa za zilizo kwa account tuna share equal.
Hata pesa tunashare equal. Kweli Sandra. Anapenda pesa huyu. Haya,
Ndugu yangu, pesa kila mtu anaipenda.
unataka hata pesa tugawanishe katikati.
Wewe ulikuwa unanipima wewe.
Mbona?
Eh?
Mimi sipimi mtu. Ni vile maneno haya ni magumu kweli kichwa. Wewe unajua Tracy venye anaweza nishika nirushe rushe pale. Juu hizi vitu lakini haina shida.
Haina shida.
Juu nimekuja na amani, Abdalla hataki shida, hataki kuletea watu wake shida. Ni sawa. Tracy nitajua venye nitaongea naye pale kando. Yangu, changu na chake, changu ni chake, chake ni changu. Tutajua venye tutafanya.
Changu si chako.
Juu sasa si hivyo jamani. Anataka equal. Sasa tena tukisema changu ni chako, basi tukae naye.
Wenyewe wote watatu.
Tukae tu wote watatu basi. Si unaona kidogo mtatanishi?
Abdalla.
Ama unatakaje? Tukae basi watatu. Manake pia hiyo ni equal.
Hiyo bado ni equal.
Vitu nimesema.
Mwenye tu umesema. Ni sawa. Ni ngumu lakini ni sawa.
Sasa story na ATM.
ATM. Hata ATM unataka?
Nataka tugawane pesa. Sitaki unaweza baki ATM lakini tugawane pesa equal zenye ziko kwa bank.
Hata ATM anataka director J. Hata pesa anataka tugawane katikati.
Sisema nataka ATM pesa zenye ziko hapo.
Oh, pesa. Yaani pesa anataka kati. Sawa. Wewe kila kitu utapata tu. Mimi amani, peace. Abdul peace. Pesa katikati, kila kitu katikati. Kitu jambo lingine ni nini unataka?
Unataka nihame kwa nyumba ama nini? Yani feel free. Anything for you.
Ni feel free.
Feel free. Niambie kitu yote.
Mi naona before tugawane hii pesa. Na sitaki ati ukasirike ati uanze
Siwezi kasirika, mbona nakasirika?
sitaki ukasirike uanze kurukaruka hapa na kugombana ukiongea.
Jamani, nimesema huyo ni ule Abdalla wa kitambo, achana na huyo.
Kweli.
Ni kweli.
Ele Abdalla alikuwa mkali kweli.
Ule Abdalla, achana na Abdalla.
Okay.
Ule mkali, ule unstoppable, achana naye. Achana na huyo, ni mwezi wa ku humble. Nime humble. Anything you want, bora, bora ni equal. Well and good. Sasa wewe kuwa free. Say anything, I'm here for you.
Oh, you're here for me.
I'm here for you. My pretty lady.
Celeste.
Mbona mnashtuka jamaa?
Ni furaha, mi ni furaha yangu by the way, ni furaha yangu ni waone mko poa pamoja, mcheke pamoja.
Mnafanya? Hata mimi nafurahi. Wewe nafurahi.
That's my happiness.
Nina furaha. Nina furaha sana.
I'll be glad and I'll be happiest
Kuona tukiwa pamoja.
nikiona tu mkitembea hivi, mkitembea tu pamoja. Yeah. So Sandra, uko sawa na hiyo?
Nilikuwa nataka nikwambie before tugawane na before nikwambie hii, unipromise utarukaruka hapa juu ukipiga makelele.
Labda ikuwa ni jambo la furaha sana, nitarukaruka nikipiga kelele.
Sasa nasema before tugawane hizi pesa.
Ongea kwa sauti.
Pesa ngapi zilikuwa kwa account before tugawane?
Pesa zilikuwa kwa account.
Ni ngapi?
Okay, point of correction maybe zilikuwa maziko. Okay.
Pesa yenye, as in pesa yenye ziko sahi kwa account ni ngapi?
Good.
Oh, zenye
Mbona unajaribu kusema?
Hadi mimi sikuwa naelewa.
zilikuwa ni around 800K.
Nasema sahi zenye ziko.
Oh, ndio nakujibu. Najibu maswali mawili. Leo sitaki yani.
Uliza. Nimefanya kumuulizia.
Oh, sawa.
Yeye ndo nimemuuliza.
Oh, sawa. Haina shida. Haina shida. Poleni. Poleni sana.
Kaka. Abdalla leo napenda wenye huko leo.
Ni mwezi mtukufu.
Napenda tu.
Kama nimeudhi mtu kwa conversation hii ya leo pia unasema tu.
Stoppable Abdalla leo.
Usitoa unstoppable. Toa kabisa, huyu ni Abdalla, Abdalla mtulivu, Abdalla mtaka amani, Abdalla mtaka ushikamano.
Stoppable. Abdalla mpenda upendo.
Abdalla mpenda upendo.
Abdalla mpenda upendo.
Kabisa.
Kali hiyo.
Sasa alikuwa anasema nini? Pesa ngapi ziko kwa bank?
Ziko kwa account sahi.
Pesa ambazo ziko kwa bank si vizuri kusema sema, lakini ziko ni around kama mita na kidogo kidogo tu, sitaki kusema, lakini ni hapo tu. Sitaki kuenda pale nje Abdalla amekuwa mpole tena mnyonge. Hapana.
Hey, Abdalla.
So hizo ndo pesa ziko.
Na. Sa hiyo ndio pesa iko sahi kwa account.
Hiyo ndo pesa iko.
Nafurahia.
Unafurahia hadi nami nafurahia kama unafurahia.
Amin.
Maana yake hiyo ni amani ambayo naongelelea sasa, imeanza kujitokeza. Furaha juu ya furaha kwa watu wawili ambao wako wanaelewana.
Abdalla.
Amani jamani. Inshallah. Asante Mola.
Ni mmeniita hapa. Walai hii kitu ni real ama tu mnanifurahisha?
Si ati tuna.
Lakini mbona mnaniona? Unajua watu wanaona pale mimi ni actor, mimi si actor. Hii ni real life. Hii ni real. Hadi mpaka inafika mpaka kwenye nyi wawili tena mnanishuku jamani. Abdalla ako real, nataka hata tukitoka hapa twende tucalculate mali katikati. Sandra apate yake nipate yangu. Na utakuja utaambia mashabiki zako.
Na. Si umesema hiyo pesa iko na 300,000 zenye ume withdraw jana. Ulikuwa na withdraw ufanyie? As in, mbona uli withdraw kama
300 gani tena? Hapana. Sandra, wewe tena unaanza kuharibu.
Abdalla, nimesema hakuna pacha ati bad. Wanasema ngaji hard feeling.
Hakuna hard feeling.
Ndio nimeona umekuja na amani.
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 Haya, wacha nijibu hiyo amani. Acha nijibu hilo swali na amani. Mimi kusema kweli sijui ambalo ama ambacho Sandra anaongelelea. 300K sijui. Sijui kabisa. Yaani amani tu, amani. Nimekuja hapa amani, pesa igawana katikati.
Labda umuulize
Ama ulijuaje basi?
kitu kama hizo.
Ya, ulijuaje nimetoa 300K?
Nimekuwa huko jana.
Kwa jana. Lakini si hata ungeniambia Sandra unaenda unaniambia.
Sasa ulikuwa upatikani Unstoppable Abdalla.
Unstoppable toa. Abdalla mpenda upendo.
Sasa nilikuwa nauliza,
Okay.
mbona ukienda huko nipigia simu? Ungenitumia hata ujumbe ningesoma tu.
Sasa sikujua umekuwa hivi Abdalla mpenda upendo. Nidhani nikikwambia nimeenda huko utakuwa Abdalla mchukie upendo. Abdalla mvurugaji.
Abdalla vuruga. Hapana. Sasa kwa amani hapo kabisa alifanya makosa kuenda pale bila kuniambia na
So unaona sisi nimekwambia sikuwa nimejua ni sahi Abdalla mpenda amani.
ni sawa, lakini nataka uadmit, eh? Nataka uadmit ulifanya makosa kwenda pale bila idhini yangu, pia bila kuniambia, lakini pia 300K sijui ambalo naongelea.
Juu tulienda hapo na karau moja, tukaonyeshwa, tuka-explain, tukaonyeshwa hizo transactions zime happen. Then tukaona kuna pesa iliwithdrawiwa jana 300K. Sasa Abdalla mpenda amani, 300K ulikuwa wafanyia nini?
Yeah. Hii 300K nilikuwa nafanya nini? Sandra, unajua nimekuja kwa amani na nitakujibu kwa amani. Si ndio? Unauliza hii 300K nilikuja kufanya nini?
Kufanyia nini?
Kwa hivyo acha nikuulize, imefika sehemu sasa unaenda mpaka unaingia kwa bank yetu na askari na watu wengine bila sisi kujua.
Uliwithdraw kufanyia nini? Kwa banki yetu. Sasa ni banki yetu, pia mimi niko free kwenda kwa banki yetu.
Lakini sasa askari ni wa nini?
Si ndio yule Unstoppable Abdalla, maybe yote maybe yako amereform, angekuja akuwe unstoppable.
Oh, foolish girl. Yaani inafika mpaka sehemu unachukua maaskari kuenda kuangalia askari. Siku hizi ndo mabwana zako. Unawachukua, unaenda unaangalia wanafunga boutique, unawachukua, unaenda kwa bank. Abdalla mpendo upendo. Nani alikwambia? Do you think Abdallah is such a foolish guy kukuja hapa akuentice? Nimekuja na amani. So mnapendanga kuchukulia mtu ujinga, si ndio? Oh, Abdallah, ni Abdallah, nilienda pale. Are you out of your mind? Bank ni kitu muhimu sana. Huwezi enda tu kuchukua. Siwezi kuja kuchukua askari na askari wawili watatu kwenda kuonyeshana bank statements zetu. That's bullshit. Hiyo ni upuzi na nilijua from the start. Udemu alienda, alikuwa ananichezea. Ndio maana ukaona pale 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 Abdalla, Abdalla.
Ndio maana nilikuwa nakwambia. Pia nilijua huyu si Abdalla.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Kuenda pale bila idhini yangu,
Kutoa pesa bila idhini yangu pia ni ya nini? Na umesema tu vizuri banki yetu.
ndio nauliza, ndio nauliza, ndio nauliza, mbona huku kuja uniambie mbona umetoa ido ama nini nini?
Sinafaa tutoe pesa kama tuko pamoja.
Mbona uende kwa bank?
Mbona ukuja kuniambia tuende tutoe hiyo do? Mbona tu ulienda mwenyewe?
Ndio nakuuliza, hizo siku zote nikitoa pesa, wewe ulikuanga wapi? Mbona huku kuja hizo siku? Mbona ukuje jana?
Juu venye ulitoka hapa before ile siku tulikuwa hapa. Ulikuwa una act ka gangster, ka anaweza enda atoe pesa zote kwa account.
Nilikuwa na act ka gangster. So hiyo siku tu juu nimeact kama gangster ndio umeona sasa unaweza enda utumie advantage.
Sasa ndio nimeona niliamua niende.
Uliamua uende, si ndio? Do you know you can be sued for that?
I don't care.
You don't care?
Mbona nilienda na polisi tukafanya vitu zetu.
You don't care.
Yes, I don't care.
Okay. So she doesn't care.
Juu pia anaweza suiwa. Mbona nenda kusema sema banki yetu. Kwa hiyo banki yetu mbona nilienda mwenyewe kuwithdraw pesa bila mimi kujua?
Do you know
Vile tu ulienda kuwithdraw pesa bila mimi kujua, hivyo ndio nilienda kwa bank bila wewe.
ndio nakuuliza, hizo siku zote nimekuwa niki withdraw pesa. Si mara ya kwanza bro.
Unajua hizo siku zote amekuwa akiniambianga naenda kuwithdraw pesa nini nini, si alikuwa akiniambianga.
Wapi? Nikakwambia wapi? Juzi hatujakuwa tukiongea, mimi sijaongea na wewe.
Si juu inamaanisha uli withdraw pesa juzi tena.
Yes. Kwani 300K si ni juzi? Kwani ni lini? Si jana. Jana nimekuwa zangu msikitini nini nini pale pale. So nimekuwa niki withdraw pesa na mbona hajai jua, mbona hajai kuja sema hey, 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 mbona uli withdraw?
Sasa hiyo juzi, apart from juzi,
Mbona saa hii ndio unaenda? My friend, do you know you can be sued?
sikujua juzi, sikujua ume withdraw.
Hukujua. Na jana ulijuaje?
Ndio nimejua jana vile nimeenda kwa bank.
Ulijuaje?
Vile nimeenda kwa bank.
Mbona uende hiyo jana?
Si ni juu nikwenda nione vile utainvestiwa.
Mbona hizo siku zote? Mimi swali langu ni, mbona hizo siku zote hajaishughulika? Answer me.
Jana niliamua kwenda kuangalia transactions zote umemake jana, umemake Ni jana ndo ulimake transactions za 300K.
Haya. Haya. Na mimi si mjinga. Unajua watu mnaonanga pale Abdalla yeye, Abdalla yeye, Abdalla yeye. This is the unstoppable Abdalla. Na sitairudi nyuma, na sitaiwabembeleza. Do you know why? Mnajua huyu msichana alienda kufungua boutique. Mimi na uchunguzi wangu alidhani kijana wangu hizi niambia. Do you know she went and opened the boutique? Why? Na mimi tulikuja hapa wakaenda na polisi hawakutaka kunisikiza, wakasema boutique ifungwe. Mbona anafungua boutique?
Mbona ulikuwa unafungua boutique this time? Mimi sikukua.
Time hukuwa.
Hivyo ndo mimi sasa nimefungua boutique.
Kwani ndo nauliza time hakuwa. Kwani time hakuwa? Nilikuwa nimemlazimisha sikuja boutique. Si ni yeye mwenye nilishinda nikiambia kuja boutique.
But
Unakumbuka first time nilisemanga siwezi enda kwa boutique juu tutapigana nani?
Yes, after hapo the next video nilisema ukuje, maneno iko sawa, kuja boutique.
Hey.
Ama didn't I say that? So why go behind my back kufungua boutique? Na alikuja na polisi na akaifunga, akasema mpaka siku vitu zitakuwa vizuri ndio boutique itafunguliwa.
Kwani iliandikwa wapi?
Niko na swali na hapo hapo.
Nikienda kufungua boutique, nikienda kwa bank lazima niambie Abdalla naenda hii place, naenda kufungua boutique.
Okay, iliandikwa wapi? So mimi iliandikwa wapi nikifungua boutique inafaa ikuje ifungwe ama lazima ukue? Iliandikwa wapi? This is the unstoppable Abdallah.
Ni lazima, hii ni kitu yenye ni lazima. Vile kumake transactions bila.
Ni lazima, so zako ni lazima, zangu ndo si lazima. You are
Unajua kama ungetaka Abdalla ndo afungue hiyo boutique, so ningempea ki. Unajua amekunga around kwa hizi boutique siku mingi sana, sijakuwa nikimquestion ati mbona ulifungua boutique bila mimi.
unajua bro, ndio nauliza mbona saa hii ndo ani question why? Don't you see that this lady is hiding things?
Sijui
Mbona huoni nyinyi hamuoni kuna kitu inaendelea?
hiding things ni wewe.
Mbona all of a sudden dem anataka pesa na ako carefully anasema ni wewe Abdalla.
Mbona all of a sudden alikataa, alificha ATM card?
Nilificha wapi?
Mbona all of a sudden anaenda kwa nini na withdraw that large amount 300K?
Nilificha wapi? All of a sudden gani? Mimi ni mtu na withdraw.
Mbona all of a sudden alienda tu missing?
Ai.
Wafikiria kwa afanya nini?
Missing wapi? Nani ajui ni mwezi wa mtukufu? Waislamu watu huwezi pata Muislamu anatembea tembea ovyo ovyo saa hii. Watu wamekaa kwa nyumba zao, wanaswali, wanafanya nini? So hakuna ati nini na manini. Na mimi ku withdraw pesa, mi withdraw nikiendea stock. So na stock ni hivyo useme tangu aende sijaendea stock wengine.
Ati imagine ati si ni juzi ndo nimekuwa nikifungua hiyo nini. Na obviously hiyo boutique iko na CCTVs. Ulienda ulibuy stocks lini Abdallah Unstoppable?
Nilibuy stocks lini? Tangu uende?
Kama si ni jana alisema I withdraw your pesa kwa bank kubuy stock. Na hiyo 300K withdrawiwa jana. Stock iko wapi Abdallah?
Ndo nauliza, ndo mi nasema hii pesa. Amesema yeye hakuwa kwa boutique.
Stock iko wapi Abdallah?
Ndo najibu stock iko wapi? Kwani siku kuleta kwa boutique yangu uone? Hiyo time tulikuwa tumekosana naye ama tulikuwa tumekosana naye?
Si ni jana, Alisema aje pesa uli withdraw jana ni ya kubuy nini? Stock. Stock nimebuy iko wapi?
Nimesema pesa nimekuwa nikiwithdraw ni ya stock. Sijasema jana. Jana I have not withdrawn any money. Nimekwambia jana I was busy kwa msikiti, ama sijasema hivyo bro? Didn't I say that? Sikusema nilienda kwa bank. Saturday bank gani mimi nilikuwa nimeenda ati imefunguliwa? No. I was in the mosque. So young lady, stop pinduaring watu hivi. You will never defeat the unstoppable. Na haki ya Mungu. Sahi kwenye imefika, my followers na wenye sitakangi mtu aone sura yao. Trust me. Na huyu dem sasa hivi venye anacheka, hatacheka tena, itakuwa ni kilio.
Ati follow.
Wait and see.
Au followers.
Unaenda without my okay bank, hata kama ni pesa zetu tunaweka pamoja. Unaenda huko na polisi, hujui huu polisi ni nani, hujui nini. You go show them the way we've been withdrawing money, the way we've been depositing money. What is that?
Si kila mtu ni mwizi kama wewe Abdalla.
Si kila mtu ni mwizi kama mimi.
Polisi ni polisi.
But tomorrow wait and see. Unajua nimekuwa nikijigamba, oh. Lawyers, lawyers, lawyers.
Ati four lawyers.
Four lawyers, mnaona ni mchezo. My friend, trust me you. The next video sifanyi kama lawyer wangu hayuko hapa. I don't want to bring four lawyers. Let me bring one lawyer. One lawyer.
Leta four.
Kesi ndogo kama inaleta four ya nini? Mtu mwenye hata hajui kujibonga.
Okay.
Mimi mwenyewe ninatosha hapa ni kwa lawyer. Mimi mwenyewe ni lawyer venye nampiga maswali.